Timu ya Mtibwa Sugar.
Kati ya Mbeya City ambao ni wenyeji dhidi ya Mtibwa Sugar.
Timu zote mbili zinatualika kuweza kuijua na kuitambua siri ya sifuri.
Mbeya City wamevalia jezi rangi ya papo, soksi zao ziwe rangi ya papo, wakati
Nani kumfunga paka kengele, mimi nawe hatujui. Mandhari nzuri kwelikweli na ya kupendeza. Kikosi cha Mbeya City kama ambavyo kinaonekana hivi sasa, Mtibwa Sugar kama ambavyo wanaonekana kwenye kikosi chao, na ishara ya kwamba tunakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Firimbi ya mwamuzi inasikika, bila shaka mzima wa afya tele, iwapo afya imekuwa rehani ama siha imekuwa taaban. Aliwahi kucheza pia Mbeya City na kwa sasa yuko Mtibwa. Anajaribu kuondoka Mtibwa, inawekwa cross ndani ile, Ndanda, mpira umekwenda nje ule sentimita chache mno. Ilikuwa cross moja hasanati, inamkuta Juma Lucio Ndanda, anaucheza mpira ule, lakini sivyo bahati. Naam, Papo Nation, hili ni jukwaa maalum kabisa la mashabiki wa Mbeya City. Anachanja mpira mrefu ndani kule akimtafuta Mwani Tobias. Mwamuzi anafunika maguu 12 ya mtu mzima kwamba Mwani amefanyiwa madhambi yale. Wachezaji wote wa Mtibwa wamekwenda kumzonga mwamuzi wakati Mwani alikwenda chini baada ya pasi ya Hassan Dilunga, pasi kijiko ile, na Willy akaenda chini. Wakati huo Harun Liwato alikuwa anaamini ni shoulder to shoulder. 1 2 3, Buha anaukwamisha mpira ule kwenye kamba,
mchezaji aliyevalia jezi namba 25 Adili Buha anaipatia Mbeya City bao la kwanza. Mbeya.
na uimara wa jembe huonekana shambani. Adili Buha alikwenda akapiga penalty moja nzuri kwelikweli ya viwango, akimtesa mlinda mlango, licha ya kwamba alikunjua mikono yake ile Constantini Malimi, lakini mpira ulikuwa na kasi kubwa na ukapigwa mbali sana, ukamshinda mpira ule. Kile ambacho kilijitokeza katika mchezo wa kwanza. Nafasi kwa Mtibwa, cheza maridadi mno mlinda mlango Hashim Musa alikwenda akajiweka rehani, akinusuru mauzauza yale ambayo alikuwa anakwenda kwenye lango lake, na akaudaka mpira ule barabara kweli kweli. Na sasa unakuwa ni mpira wa faida. Yuko chini Hija Shamtelida, alikutana na Juma Nyangi Ganambali. Saidi anakwenda kuonyeshwa kadi ya njano ile. Datius Peter anamimina cross ndani kule, nafasi kwa Mtibwa Sugar, namna gani mpira unakwenda nje ile. Saidi Mkopi na kipenga cha mwamuzi wakati Liston Hiari kimepulizwa, ishara ya kwamba dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika katika uwanja wa Sokoine.
Asante kwa kusalia papo, bado tuko nawe sako kwa bako kumalizia dakika 45 za kipindi cha pili.
Naam, kipindi cha pili kimeanza, Mbeya City 1, Mtibwa Sukari hajapata kitu.
Mwani akiwa na jaribio ambalo limekwenda nje ya lango. Dilunga Ambokile kataa maridadi, bado cheza ndani, namna gani cross kubwa ile. Ukimuuliza unataka kufanya nini Kelvin Kijiri atakwambia huwezi kuona msitu ukiwa katikati ya msitu. Alipiga cross kubwa kweli kweli Kelvin Kijiri, angeuchop kidogo tu pengine hadithi ingebadilika. Wachezaji wenzake wawili walikuwa kwenye eneo zuri mno, lakini sivyo bahati. Cheza mpira mrefu
Tuzo ya mchezaji bora wa mchezo wa leo inakwenda kwa mchezaji Adili Bua, jezi namba 25 kutoka timu ya Mbeya City.
Eric Keruz. Dakika 90 zimekamilika. Dakika 90 zimekamilika. Uwanja wa kumbukumbu ya Sokoine Mbeya.
Dakika 90 za mchezo wa ligi kuu zimekamilika katika
Full time. Mbeya City 1, Mtibwa Sugar 0. Mimi ni Hassan Ahmed, mzee wa unyo unyo. Hadi wakati mwingine tena, asante na kwaheri kwa sasa.